Jana ilikuwa ni shughuli nyingine tena ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Hii ndio ya mwisho eh?
Hii ndio ya mwisho. Lakini tumesema sisi.
Ya funga dimba wanasema. Hatujui.
Hatujui chochote kinaweza kikatokea.
Manake wiki bado, make leo Alhamis.
Wiki bado haijaisha.
Kuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo hatujajua.
Kuna kufunga kamati, kuna shughuli ya chai, pengine wengine wanapenda.
Umeona eh?
Moja baada watu vitu ni vingi.
Na siwafichi producer na Mariam, mimi sikufunga jicho.
Ndio. He?
Ulikuwa kwenye TV mwenyewe mpaka mwisho.
Niliangalia mwanzo mpaka mwisho.
Washa.
Shughuli ilipendeza.
Ndio.
Kwa sisi tuliona tu kwenye picha na video
Shughuli nzuri.
Mapambo, mashallah.
Instagram tu walipendeza.
Mashallah, mapambo, bi harusi kapendeza, bwana
Biharusi, wageni
Sana.
harusi, wageni waalikwa, mashallah.
walikwa. Ndugu yenu kama kawaida yake.
Wamealikika.
Sauti ya MC Garabi jana alijua kujua. Ni Mwijaku sauti yake ndio ilikuwa inasikika pale.
Wewe uogopi?
Wewe ulikuwa usikii?
Piga vigelegele.
Yaani wakati Garabi anasema si ladies and gentlemen, huku Mwijaku, mashallah, I like it.
Kuna nini? Kuna habari gani? Kwa unajiuliza ukumbini? Ulikuwa unajiuliza ukumbini kuna habari gani
Kashameza dawa mgonjwa au bado?
Sasa jana yule anayempa dozi si alikuwa naye ukumbini?
leo?
Alice
Asante.
Ndio,
alikuwepo.
Ndio maana alitulia.
Yaani MC
Atulie wapi?
Katulia.
naamini kabisa jana kazi alikuwa nayo.
Sijamuona ujue mbele.
We alikuwepo, alikuwa anapiga
Sijamuona. Kaeka za mbele zile za sana sio
Alikuwepo.
makelele.
nilikuwa namsikia lakini mbele zile kaeka za sana wanavyomjua udugu sikuziona jana.
Wewe hujamuona maharusi wakitokea yeye yuko mbele.
Wakati wanaingia pia alikuwepo.
Ukamzalia watoto wawili.
Sawa, lakini nazungumzia ile kule mbele wakidance watu wakinini, yani sikumuona.
Ukuona ile video? Anampongeza, anamwambia nakwambia sasa ukamzalie watoto wawili.
Akamzaa watu wawili tena.
Amina, apate pacha wa kike na wa kiume inshallah.
Yeye tena anapanga mpaka idadi ya watoto.
Inshallah ya watoto.
Kaka mtu tena.
Jamani.
Kaka shughuli alikuwa nayo.
Kwa kweli ilikuwa raha sana.
Kwa kweli.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.